J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, ni siku nyingine tena baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa Mbeya City wanakaribisha Yanga pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo umeisha kwa sare ya bila kufungana katika dakika 90 na zile plus 6 za nyongeza za mwamuzi, lakini bingwa mtetezi Young Africans anaacha alama 2, kimaanisha wanapata sare, wanagawana alama moja wao na Mbeya City. Kwa Mbeya City kwao ni furaha, kwa Young Africans mashabiki ni kunani. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mapema sana Young Africans anaacha alama 2 pale Sokoine Mbeya. Hapa mimi niko na shabiki wa Young Africans ambaye anaitwa Neymar, yeye kutoka hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Amepokeaje matukio haya? Naenda hapa kuongea naye na pia uweze kuona maoni yake ni yapi kuhusu hiki ambacho kimetokea kwa klabu yake ya Yanga. Lakini pia kama wewe unatufuatilia hapo, sisi tukiwa wawili, mimi naitwa Abuali na mwenzangu Neymar, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia maoni yako hapo ikawa vizuri kabisa. Lakini usisahau dhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Neymar, shwari kweli?
Safi, mambo vipi kaka?
Mimi niko poa kabisa. Hali labda hofu ni kwako bwana, maana umepoa sana.
Kwa siku ya leo siku imekuwa ngumu sana na haki ya kupoa.
Siku ilianza vizuri lakini siku imeisha vigumu sana. Na hii yote baada ya kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni mchezo wa pili, au nakosea kwenye hilo?
Yes. Sikutarajia kwamba itakuja kutokea kama jambo kama hili. Japo tunajua kwamba tukienda Mbeya uwanja wao tunakuwa mgumu sana kwa Yanga Africans kupata matokeo. Ila kwa siku ya leo nilijiamini kwa kikosi bora ambacho ninacho kwa msimu huu, lakini kwa kitu ambacho nimekuja kukiona ni vitu viwili tofauti. Lazima niumie sana, nimeumia tena sana. Yes, kwa matokeo kama haya sijalizika nazo. Ukiangalia ndo mwanzo wa ligi. Japo ndio mwanzo wa ligi kwamba baadaye tutajua kwamba tutabadilika au tutakuaje, lakini kwa leo nimeumia sana.
Kipindi cha kwanza kimeanza, mmeenda kwa sare bila kufungana. Najua imani yako kubwa kwa kipindi cha pili pengine mnaweza mkabadilika, lakini dakika 90 zimeisha plus 6 za nyongeza za mwamuzi, mambo hayakuweza kubadilika. Pengine nini ambacho mmekiona kwenye mchezo wa leo ambacho labda pengine kingefanywa kazi mngeweza kupata goli?
Hayo majukumu yalikuwa ya kocha. Majukumu yalikuwa ya kocha kwamba tulimwachia kwamba mbinu ambazo za kipindi cha kwanza amekuja nazo, tuliangalia kwamba kipindi cha pili atakuja kubadili, atakuja na mbinu gani ili apate matokeo, lakini ameshindwa kufanya kitu kama hiko. Amebahatika kubadilisha wachezaji, lakini wachezaji ambao mabadiliko ambayo yamefanyika hajawa na hayakuwa na mafanikio aina yoyote yale. Tumepata matokeo yale yale kipindi cha pili cha kwanza. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ila leo sina wa kumlaumu kocha, wa kumlaumu ni uwanja tu ambao hatuna mazoea nao wa kupata matokeo sahihi kwa mechi kama za mkoani. Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa siku ya leo unaona kile ambacho kimekosesha matokeo, kitu kikubwa ni uwanja tu.
Ukiangalia takwimu zake ambazo tukienda Mbeya tunapata matokeo gani, alafu tukiangalia hata msimu ya nyuma tukicheza na Mbeya City tukienda mkoani na vilikuwa vigumu sana kupata matokeo kwa uwanja kama ule. Kwa hiyo sishangae kwa hilo kupata matokeo kwa uwanja wa Mbeya City. Ila kwa leo nilitarajia tutapata matokeo kwa sababu kikosi ambacho nacho ni kikosi bora zaidi cha msimu. Kwa hiyo
Unashindwa kujielezea. Na unafikiri kwa nini Mbeya City? Maana uwanja wa Sokoine pale mnachezaga na Prisons, mnaenda pale mnapata matokeo, lakini Mbeya City, pengine Mbeya City ambayo mlitarajia kupata matokeo kwa sababu imetoka ndio imepanda daraja kutoka kushuka daraja, lakini ndio timu ya kwanza kuweza kuikazia Young Africans. Wengine hawakuweza kuamini kwenye hilo.
Yes, yeye ana double chance kwa nafasi ambazo amezipata. Cha kwanza tuseme Mbeya City sisi hatumjui kwa msimu alivyokuja. Kwa hiyo mechi tulitarajia itakuwa ngumu kama vile kwa sababu hatumjui, na kingine kinachangia na pia tukikutana na Mbeya City mechi zetu huwa zinakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kwa huyu Mbeya City kwa msimu kutoa na sare, sikutarajia kutoa sare kwa sababu mtu ambaye amepanda daraja, alafu mtu wenyewe ukiangalia bado hajafanya usajili ule wa utishio, alafu tukiangalia kingine na usajili wa Yanga ni usajili mkubwa zaidi. Kwa hiyo kutoa sare na Mbeya City ni kitu ambacho kinashangaza watu kwa sasa hivi, na kitu ambacho kitaongelewa sana mtandaoni na kitaangaliwa sana wachambuzi wengi. Yes, kwa kutoa sare na Mbeya City. Alafu cha tatu ukiangalia mtani wetu Mtani wetu ambaye anayekuja na mechi zake ambazo anacheza. Yes, anatupa hofu kwa sababu anacheza naye ni anacheza na timu ambazo hazijiwezi zaidi. Kwa hiyo tunaona kama nafasi ile anakuja kukaa juu.
Huwezi ukasema ijiwezi. Mbeya City watu waliamini hivyo, lakini ikaleta surprise. Inawezekana na Mungu nao akaleta surprise siku ya kesho.
Mbeya City imewapa double chance, imewapa kwa uwanja. Uwanja ambao tunatumia tukikutana na Mbeya City inakuwa mgumu kwetu. Hiyo sio leo tu, kwa mechi ambazo za nyuma zimepita tunajua uwanja wa Mbeya City ukicheza na Yanga matokeo yake yanakuwa vipi. Kwa hiyo sasa hata kuzungumza hata si leo hapa tuzungumze.
Kwa upande unadhani wa kocha Malale 50 inawezekana mbinu zake pia zikawa zimechangia kuinyima matokeo ya Young Africans?
Kwa kocha siwezi kumpa nafasi kocha. Hapo nampa upande wa Mbeya City yenyewe, tunahisi kama Yanga naijua inapolalia wapi. Yes, maana makocha wengi wamekuja hapa na naendelea kutoa sare hivyo hivyo. Sio kwa kocha Malale MC. Yes, kwa makocha double chance na hapo kwa Mbeya City yenyewe. Yanga inajua inapolalia wapi na inapoamkia wapi. Ndio maana mechi zake huwa zinakuwa ngumu.
Sawa. Kwa upande wa mbinu za mwalimu wenu Romain Folz, mashabiki wa Young Africans walikuwa wakilalamika sana katika michezo ya nyuma, inapata matokeo lakini haichezi vizuri. Lakini leo tunaona mwalimu alikuja na kikosi pia cha tofauti na mashabiki wengi waliridhika kwenye hilo. Pengine umeona leo mpira uliochezwa ni mzuri, pengine mmekosa tu matokeo.
Kikosi alikuwa nacho kizuri. Kikosi alikuwa nacho kizuri, lakini kimefanya kingine ambacho kimemfelisha ni kuwa na, yani tufanye kuwa na akiba pembeni, mawazo mengine ya kuja kubadili kile kikosi kicheze mfumo gani. Maana alivyoanza na alivyomaliza ni vile vile tu. Kwa hiyo hiki kitu kingine ambacho kimekuja kumwangusha kocha. Ya, na mimi naweza nikamlaumu kocha kwa mabadiliko ambayo ameyafanya. Yes. Na kingine naweza nikamlaumu kocha, hata kwa kujielezea babu ali hata siwezi kwa matokeo ya leo. Hapana.
Yanga na kuumiza.
Nimeumia.
Inaleta hofu kwa watani wenu, pengine msimu huu unaweza ukawa ni mgumu sana nyie kuchuana nao kwa hii sare ambayo mmeipata mapema.
Kwa mtani sina hofu kwa sababu mtani najua kwamba hata mimi nikiwa mbovu vipi pointi zangu mimi zipo kule sita za kutosha. Kwa hiyo najua mtani wangu aweza kanipa hofu. Ila hofu ambayo inanipa kwa mechi nyingine za mikoani itakuwaje? Kama hali itaendelea hivi Yanga wana Yanga tutakuwaje? Hofu ambayo inakuja.
Una hofu na viwanja vya mikoani.
Yes, kwa wachezaji wangu ambao mechi yaani tuseme kwa kocha huyo viwanja vya mikoani bado hajaviweza kabisa. Hana mbinu za kucheza viwanja vya mikoani.
Sio kwamba ni Mbeya City tu plani zao ndo zime.
Yaani mimi sijaona Mbeya City tu, nimeona mbinu za kocha kucheza viwanja mikoani bado hana kabisa.
Lakini tunasema eti viongozi, wachezaji wenu ni wale wale wengi waliocheza msimu uliopita wapo. Kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job, tunamuona pale Shedrack Sakaboka, Israel Mwenda amezoea viwanja hivyo, Pacome Zouzoua amezoea viwanja hivyo, na unaona shughuli ambayo alikuwa anafanya. Pengine tu labda ni mbinu za mwalimu pia tuziheshimu. Upande wa pili Mbeya City zimesaidia. Malale ya 50 amekuwa akiweza kuizuia Young Africa.
Na ndio maana nikisema hivi kwamba kocha ana mbinu za kucheza viwanja vya ugenini. Sijasema wachezaji wanaweza kawa wale wale, lakini kama mfumo wa kocha mbinu zake ukawa hao wachezaji wale wale wa zamani wanafuata kocha za mbinu kwa mbinu za kocha mpya. Kwa hiyo mbinu za kocha zimekuja kuwafilisha wachezaji wote wa ndani uwanjani. Yes, sio kwamba wamecheza vibaya no, ila mbinu za kocha kwamba bwana huu kipindi cha pili tumecheza hivi hatujapata matokeo. Inatakiwa tubadili mbinu sasa hivi tupate matokeo. Tutumie mipira gani, tufanye kitu gani? Yeye mbinu amekuja kubadili dakika za sisi dakika 80 sijui na ngapi na 9 anakuja kubadili anacheza mipira mirefu. Kitu ambacho hakijawezekana. Angetumia mimwanzo kabana hii dakika 60 hizi mbinu mimi naona kama nimefeli, inabidi nifanye mpango mwingine ili nipate nafasi nyingine. Lakini yeye kocha ameshindwa kufanya hivyo.
Shangwe sasa hivi upande wa pili kwa watani zenu, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Shangwe kwao ni kawaida, waendelee kufurahi, lakini muda wao nao kulia unafika. Sio kwamba ile shangwe itakuwa na muendelezo. Shangwe kwa leo tu. Kesho nao naingia mzigoni, sio na muda Mungu akawakazia, mambo yakawa tofauti. Shangwe zitaenda kokote. Sasa inaona kama nyundo sasa imegeuka, baada ya nyundo imekuwa ngungo. Yes.
Naona watani wameanza kuwacheka bwana, wasema wanasajili kubwa lakini wanaenda kuzuiwa na Mbeya City bwana. Kwenye peji yenu ya Young Africans hamna pa kukimbilia.
Pa kukimbilia hapo. Yes, unaweza kufanya sajili kubwa na ukazuia na mtoto mdogo. Na afu na Mbeya City na double chance na nafasi kubwa si ya kutuzuia kwa sababu Mbeya City si hatumjui sasa. Yes, Mbeya City si hatumjui. Mbeya City ni mgeni kwenye ligi, hatujui mfumo wake anacheza vipi, hatujui kwamba yeye atakuja na mbinu gani, hatuwezi kujua. Tofauti na mechi nyingine ambazo au timu zingine ambazo tumeziona msimu uliopita. Kwa hiyo Mbeya City ana double chance kubwa ya kutudhibiti sisi kuto kupata matokeo. Yes, kwa hiyo wao kufurahi wacha furahi, lakini mechi ambayo inakuja sasa kazi kwao.
Sawa, neno lako la mwisho la kuambia wadau wa soka, mashabiki wa Young Africans wenzako, Ni kipi? Bado mna michezo mingine mbele, ligi bado ndio kwanza inaanza, lakini tumeona Neymar ameanza kupitia maumivu, lakini pia naona michezo ya kimataifa inafuata. Bwana, hata mimi napokea meseji nyingi sana.
Nafasi ya mwisho kuambia mashabiki, kocha hatufai, ana mwendelezo wa kufanya matokeo mazuri, kocha hatufai.
Mbona mapema sana?
Sio mapema, tumempa nafasi. Nafasi ya ngapi? Hii nafasi ya ngapi
Lakini wewe ni moja kati ya mashabiki ambao mlikuwa mna imani kubwa sana na kocha. Vipi tena mechi moja tu leo mnasema kocha hafai?
Ilikuwa na imani naye kwa sababu mechi ambazo za mwanzo ambazo alikuwa anacheza, japo tulikuwa tunapata matokeo, ila kila mpira ambao kuridhisha kwamba bado tunaweza kupata nafasi zaidi nyingi za kupata mabao, alikuwa tuzione. Nilikuwa na imani naye kwa sababu kocha alikuwa mgeni. Yes, tukasema ngoja tumpe nafasi aendeleze kitu tukione. Lakini kila siku ambayo tukizidi kumpa nafasi, kitu chenye mwendelezo tukione. Hasa hasa leo ndo amekuja kunichosha zaidi, mbinu za mikoani hana kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi, upande wangu mimi, kocha nifai.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana Neymar.
Asante sana.
Yesu ni shabiki wa Young Africans. Vivyo ndio ambavyo anaweza kujieleza. Amekuwa na maswali mengi hata yeye kichwani haelewi amepoteza vipi, labda upande wa uwanja, upande wa kocha, upande wa wachezaji. Bado kwa ile sajili ambayo ameifanya haamini kama ameweza kutoa sare dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambayo wengi kwenye makaratasi hawakuipa nafasi kutokana na ukubwa wa Young Africans, ikiwa bingwa mtetezi, lakini pia ikiwa imefanya sajili bora sana, wachezaji mbalimbali ambao wanafanya vizuri hapa ndani pia barani Afrika. Wewe maoni yako ni yapi? Unafikiri Young Africans wapi leo wamekwama mpaka kuweza kupata sare, kugawana alama moja moja dhidi ya Mbeya City? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.